Matukio ya tarehe 9 mwezi Machi mwaka huu katika jumba la Harambee hayakutarajiwa wala kudhaniwa na wengi. Fahali wawili waliomenyana katika kinyang'anyiro cha ikulu mwezi Agosti na matokeo yake kufutiliwa mbali na mahakama ya upeo, kupatana ilikuwa kama ndoto.
Weanza.
Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wakibaini kuwa uhasama kati yao binafsi na wafuasi wao kwa jumla nusra ulitumbukiza taifa katika lindi la machafuko, haswa baada ya Odinga kula kiapo kama rais wa umma tarehe 30 mwezi Januari mwaka huu,
Amolo Odinga.
majuma kadhaa baada ya Kenyatta kuanza muhula wake wa pili mamlakani.
Naketi chini kama watu wazima.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Kuja kwao pamoja kukiafikiwa kwa usiri mkubwa.
Akasema mimi sitaki kuongea na wale watu ambao wanaongea juu ya 2022. Akaja akasema basi niko tayari tuongee wawili.
Kwa hivyo hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kwamba wanaongea na waongea katika mambo gani. Walikuwa wamepigana kisiasa, nchi ilikuwa imesambaratika.
I've asked him to embrace.
Na kauli ya wahenga kuwa wagombanao ndio wapatanao ikagonga ndipo.
He accused me of having insulted him. I also told him he also insulted me. He called me Kimundu Muguruki.
We have hurt one another. On my behalf, Ndugu, I ask for your forgiveness.
Naibu wa Rais William Ruto aliyeonekana kutengwa katika mwamko mpya wa siasa akisemekana kuungulika na yaliyokuwa yakijiri.
Mumeikubali hiyo handshake?
Mimi nimefika leo Kisumu, mjue ya kwamba handshake kati ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, sisi wote tuko nyuma ya handshake.
Nataka Mheshimiwa Raila Odinga asome handshake kutoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mimi nikisalimiana na William Ruto ambaye ni Mkenya, Aisha Jumwa hafai atoke kwa chama, amesaliti. Hii handshake kwake ilikuwa inamaanisha nini?
Watu wakiangalia handshake labda wanaona kama kuna jambo ambalo limefichwa, labda litawadhuru wenyewe.
Huku upinzani ukinyamazishwa na hatua hiyo, Odinga akateuliwa mshauri mkuu wa Umoja wa Bara Afrika kuhusu masuala ya miundo msingi, naye kinara mwenza katika muungano wa NASA Kalonzo Musyoka akijumuishwa kama balozi maalum kwenye juhudi za upatanishi nchini Sudan Kusini, licha ya wafuasi wao kudai kusalitiwa na kuachwa solemba mapatano yalipoafikiwa.
I think nitakuwa mtu wa mkono wa Uhuru kuanzia sasa. Na mtu asiniulize maswali.
Kando na athari ya hatua hiyo iliyopigwa katika siasa za urithi mwaka 2022, mjadala wa mabadiliko ya kikatiba unazidi kunoga na huenda ukachacha mwakani, Odinga akionekana kupigia debe mfumo wa utawala wa bunge na ngazi tatu za ugatuzi ili kubuni serikali za kimaeneo, Kenyatta akionekana kushikilia uzi huo.
Na hii mambo ya winner take all, ndio wengine wanasikia wamewachwa nje ya serikali, wengine wakiwa kwa serikali. Lazima tujiulize, is that a good thing or not?
The solution to that, Mr. Speaker, is we adopt a parliamentary system with a ceremonial president and create a federal system of government in Kenya.
We need to have a more consolidated system where we have, say, 14 regions with presidents.
Huku Kenyatta na Odinga wakitangaza ziara kote nchini kuanzia mwezi ujao kuwarai Wakenya kuunga mkono mapatano kati yao, mtihani mkubwa kwa juhudi zao ni zoezi la kuwahesabu watu na shughuli ya kutathmini upya mipaka ya uwakilishi, masuala mawili yanayoibua hisia kali za kisiasa na kijamii. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.